Yawe, umetamalaki, usiyeshindwa umetamalaki, peke yako umetamalaki, wewe Nisi umetamalaki, wewe Shama umetamalaki, Eligibo umetamalaki, Elohimu umetamalaki, Elishadai umetamalaki, Yawe umetamalaki, peke yako umetamalaki, Ebeneza umetamalaki, umetamalaki Yawe, peke yako umetamalaki, niko ambaye niko, peke yako umetamalaki, umetamalaki, umetamalaki.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 na tutasoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4.
Mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Asante. Naomba usome tena Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4.
Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4.
Ndiyo.
Imeandikwa, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa yote.
Andika mambo ya muhimu ya kulinda wito. Ujumbe, mambo ya muhimu ya kulinda katika wito wako. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 wazi kabisa. Yapo mambo ambayo mtu anapoitwa na Mungu, Mungu anayafanya katika maisha yake. Tulikuwa na ibada ya mafuta. Tulikuwa na ibada ya mafuta. Ibada ya mafuta inaimarisha wito wako. Ibada ya mafuta inaimarisha wito wako. Kila mmoja alipakwa mafuta, na mafuta ukishapakwa maana yake ule wito wako hakuna mtu mwenye uwezo wa kuvuruga wala kuutikisa. Daudi alipopakwa mafuta tayari ufalme ulikaa juu yake. Amina, amina. Mtu anapoitwa kuna mambo ambayo Mungu anayafanya. Amen, amen. Jambo la kwanza, andika. Anakuandaa. Mungu anakuandaa. Andika. Mungu anakuandaa. Leo kumpata mtu kama Samsoni sio kazi nyepesi. Yaani mpaka leo nasimama hapa mbele yako tunaanza kuhubiriana. Yaani imechukua miaka mingi tangu kuokoka, nikae na uokovu, nitembee na Mungu, niwe nabii, nianze kupewa mafunuo, nipewe wito, nipewe maono. Yaani mpaka kuwa hivi sio kazi nini? Nyepesi. Na wewe ni hivyo hivyo. Mungu amekuandaa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo wito aina yoyote unachungwa, kwa sababu wito ni gharama. Sema wito ni gharama. Sema wito ni gharama. Amen, amen. Jambo la pili, wito huwa unajaribiwa. Hello. Ndio maana unaona kwamba Daudi pigana na adui yake ni ile mitihani aliyoishindana. Ndio maana alipokuwa anakwenda vitani akamwambia, msipate shida, ewe mfalme, Alipokuja kurarua kondoo wa baba yangu, nilikamata makano yake nikamuua, dubu naye nikamuua. Anajivunia mitihani aliyoishinda wapi? Kule. Mapito unayopitia ni akiba ya vita vinavyokuja mbele. Kama umeelewa, chapa makofi kwa Yehova. Mateso unayopitia ni akiba ya vita vinavyokuja mbele. Daudi anasema kwamba niliua simba kwa mikono yangu, niliua dubu kwa mikono yangu, alipotaka kula kondoo wa baba yangu. Hapo anakwenda kupigana na nani? Goliathi. Wakati anaenda kupigana na Goliathi, 200% anajua kabisa Goliathi nitamuua. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa kijana mdogo, niliweza kuua simba, nikaua dubu. Huyu mwanadamu atanishindaje? Anakwenda kwa Goliathi. Goliathi anakuja na ngao na nini na nini, akaleta dharau kwamba aka katoto katanifanya nini? Hakuna kitu kibaya kama kudharau. Dharau ni mbaya, dharau iliponza kichwa. Mungu anapokuita, Mungu akikuokoa akakuita kwa kazi yake, huwa anakuwekea utiisho kwenye sura, kwenye mikono, mahali kote. Chochote unachokifanya kinakuwa na utiisho. Kinachofanya kazi ni utiisho wa Mungu. Kwa nini Mungu alipomuumba mwanadamu alimfanya kwa sura yake na kwa mfano wake? Alimfanya kwa mfano wake na kwa sura yake kwa sababu ili sura ya Mungu na ule mfano wa Mungu uwe ndio utiisho kwa mwanadamu. Yaani mnyama akimwona mwanadamu amuogope kwa sababu ya utiisho wa kimungu. Ili mwanadamu akiongea, hiyo ni Mungu ameongea. Mwanadamu akishika, hiyo ni Mungu kashika. Mwanadamu akiona, hiyo ni Mungu kaona. Ndio maana akaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ndio maana shetani anachohangaika nacho kwenye maisha yako ni ile utiisho wa kimungu ulio ndani yako.